Kristo asifiwe, watumishi wa Mungu aliye hai. Amani ya Kristo Yesu iwe nanyi nyote. Tunawapenda sana watumishi wa Mungu. Ninazungumuza leo hii maana nimepata kibali toka kwa Mwenyezi Mungu kuweza kukutumia ujumbe huu mahali popote ulipo, ili ujumbe huu uweze kukusaidia. Hapa nitakwenda kuzungumzia makanisa ya Afrika. Afrika sisi ni wa kwanza kupokea ujumbe wa kimasia. Afrika, makanisa yote ya ulimwenguni yameanza Afrika. Lakini cha ajabu ni kwamba Afrika Mungu ametoweka ndani ya makanisa yetu. Watu wanajidanganya kwamba tuliletewa injili na wazungu. Hatujaletewa injili na wazungu. Maana Pope au bishop wa kwanza alikuwa ni Mwafrika. Bishop wa pili alikuwa ni Mwafrika. Baada ya hapo makanisa yalianza kujaa kila sehemu, Central Africa, sijui Pays Maghreb, kila sehemu Ulaya, kila sehemu. Wazungu wakawa na akili ya kusoma akili ya Mwafrika, wakaja kutudomine tena kupitia kitabu. Siko kule na siko kwa ajili ya historia, nakuja tu kuambia makanisa ya Afrika kwamba tumepoteza mwelekeo. Makanisa mengi kwa leo unakutanisha watu tumechanganyikiwa, tunajiita wa Pentecost lakini bado tunahubiri na uchawi. Tunajiita wa Pentecost lakini bado tuko wa Freemason, wa Illuminati. Tunajiita wa Pentecost lakini upentecost wenyewe hautufanani. Njia gani? Utamkuta mchungaji na mchungaji hawawezi kula sahani moja. Mko kanisa moja lakini hamuwezi kuchangia chakula moja, hamwezi kuchangia divai moja. Hiyo sio kanisa, hiyo ni kibanda. Wakristo watoke, waondoke, watafute kanisa la Kristo. Maana kanisa la Kristo ni mahali ambapo watu wanatafuta uwepo wa Mungu, sio kuleta mila za kwetu, mila za kwenu tukaziweka kanisani. Bwana tuhurumie sana wapendwa. Unapokuta mchungaji na mchungaji wanavurugana katika maandiko, huyu mchungaji anasema mimi nimesoma sana, mimi ninajua sana. Anamuona yule ambaye hajasoma kama vile sio mchungaji. Unamkuta yeule anaanza kusafiri hovyo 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 hovyo, makoneksio za ajabu ajabu, anasema ni makoneksio, kumbe ni uharibifu mtupu. Kwa sababu ya hiyo unakuja kujikuta yule mchungaji ambaye anaona anazidiwa sana, anaonewa, ananyanyaswa, anasema hapana, ni bora na mimi nianzishe kanisa. Unapoamua kuanzisha kanisa, hiyo umeanzisha kibanda, haujaanzisha kanisa. Maana kuanzisha kanisa umepewa vision. Ni vision gani umepewa? Vision gani Mungu amekupatia? Na ulipopata ile vision umeiombea mara ngapi? Unajua kutembea katika vision haiko mwendre mpendwa. Kutembea katika vision unaenda uko mwenyewe kwa miaka ukitangatanga, ukitangaza injili, ukiomba na kuabudu chini ya mti. Lakini watu tunakuwa na vision za kiajabu. Unajikuta mtu mimi nimepata vision, mara moja anaanza kujenga kanisa, mara moja. Hizo pesa umezitoa wapi? Hauwezi kupata vision ukawa tayari uko na pesa mkononi mwako. Vision inakuja. Baada ya ile vision kukuja au maono yanapokuja kwako, yanakutembeza katika nyika, katika jangwa, mahali ambapo lazima ukae, unyenyekee, ujifunze. Ah, praise the Lord. Sasa wewe umejifunza nini?
Ulipopata vision, hiyo vision yako, hayo maono yako yamekufundisha kitu gani ili utuaminishe kwamba mimi nimepata vision? Tuko tunaona makanisa mengi sana wanajidanganya, wanakuwa na kwaya nzuri, wanakuwa na instrument nzuri na makanisa mazuri, wanasema wako wa visionnaire. Hawako wa visionnaire hata kidogo. Wengine wanabomoa mpaka makanisa ya wengine, wanaenda kujenga ya kwao. Na cha ajabu zaidi, baada ya kubomoa kanisa ya mwenzako, unahamisha Wakristo kule, unawatoa pale kwenye imani yao, unaenda kuanzisha tena kanisa ya lile lile jina. Sitaji jina la kanisa, ila nataja ujinga ambao unafanyika kwa watu wanaojiita les soi-disant pasteur, les soi-disant reverend pasteur, soi-disant bishop, soi-disant apostle. Ukiamini kwamba wewe ni mtume, mchungaji na jina, kwanza huwezi kubomoa kanisa. Huwezi kusema kwamba hili kanisa ni la kwangu wakati ni kanisa umenyang'anya mtu mwingine, alafu najidai amepasta. What kind of pastor are you? Huo pasta kwanza umeutoa wapi? Na nani amekupatia huo upasta? Upasta wa kubomoa makanisa za watu wengine, sio watu wengine. Upasta wa kubomoa kanisa la Kristo. Kanisa limejengwa, watu wako pale wanatulia, mnajikuta mkanisa mko kwa kikundi, kakikundi ka Warega, kakikundi ka Wafulero, kakikundi ka Wanyindu, kakikundi ka Wanyarwanda, kakikundi ka Warundi. Kakikundi, kakikundi, kakikundi. Hiyo ni ujinga, hiyo ni mutuality, sio kanisa. Kanisa linakuwa ni kundi moja tu ambalo linamtangaza Kristo kwa ujasiri wote, kwa umoja na upendo. Hebu tazama kile ambacho Mtume Paulo alifanya. Paulo alikuwa tayari amepanda kanisa Korintho. Tunajua habari za Korintho. Baada ya kupanda kanisa, alirudi Yerusalem. Kuna kikundi cha watu ambao walimtembelea Paulo. Hicho kikundi amekiita watu wa Chloe. Ukisoma ile kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:11. Paulo aliwapokea, akawasikiliza. Ikabidi atume ujumbe kwa wale watu. Namtuma mwanangu Timotheo, namtuma mwanangu Matayo, ili kusahihisha, kutengeneza mambo yote ambayo yameharibika kanisani. Hebu fikiria kanisa la Korintho kama lingelikuwa kanisa la Afrika, mahali ambapo uchawi uliinuka, mahali ambapo mambo kadha wa kadha kama vile kuabudu sanamu, chakula sijui cha wafu cha mizimu, ndoa za kiajabu ajabu, sijui habari za ajabu ajabu mkanisa. Paulo alimtuma Timotheo mwanaye mpendwa, na Timotheo aliweka mambo yote sawa. Mpendwa, unapofata sauti hii, naomba Mungu akufungue akili. Ulipotoka kwenye lile kanisa ukacha na libomoa, haukufanya uchungaji, na kusihi kwa rehema za Kristo Yesu, huyu tunayemwabudu, huyu tunayemtumikia, huyu tunayemtumainia, urudi kule ukaombe msamaha kwamba kitu nilichokifanya nimetenda dhambi. Maana Wafaransa wanasema il y a pas une vision dans une autre vision. Hauwezi kuweka vision mu vision ingine. Kwa mfano, uko Msepake, unaweka ingine vision Msepake. Hiyo ni ushetani sasa. Ikiwa ni uko Msepake, fata vision ya Sepake, fata katiba ya Sepake, fata taratibu za Sepake. Muislamu anatoka hapa anaenda kwa mwingine Muislamu. Mimi siko kule, maana siko Muislamu. Mimi ni Mkristo. Amen. Mimi ni kanisa la Kristo. Kwa hiyo wapendwa katika Kristo Yesu, nawaandikia sio kwa karatasi na sio kwa wino uharibikao, lakini kwa pumzi na nafsi na roho ya nguvu ya Mungu iliyo ndani yangu, kwamba turudi kwenye msimamo. Upendo wetu wa kwanza urejeshwe mahali pake. Upendo wetu wa kwanza urejeshwe mahali ambapo Mungu ametuitia, ili tuweze kulitangaza neno la Bwana. Tuitangaze Injili bila mawaa, tuitangaze Injili katika upendo. Mchungaji na mchungaji hamwezi kusalimiana. Huo sio uchungaji, huo sio Ukristo, hiyo sio imani. Mchungaji unamsalimia mwenzako na uchawi na sumu, anaenda kula sumu. Hapana, wapendwa wanangu katika Kristo Yesu, wanangu katika imani, mpendane ninyi kwa ninyi.
Makanisa ya Afrika tupendane sisi kwa sisi. Makanisa ya dunia, ikiwa utafata sauti hii ukiwa mahali popote ile, jua kwamba hakukuwaki vision katika vision ingine, lakini kuna kuwaka reparation. Tumegombana ndiyo, ni kawaida, maana muti inakuwa na matawi na yale matawi hakuna jinsi yasikwaruzane. Tunapokwaruzana tuombe Mungu atusamehe, turudi kwenye mstari. Lakini tunakuwa ni watu tunapokwaruzana inakuwa sasa ni kidonda ya miaka na miaka. Mimi nitamuonyesha, na anajionaka juu ni msomi. Kwa nini haujasoma? Eti mchungaji ambaye amesoma aliambia baba yako asikusomeshe? Hapana. Na kama bado haukusoma, bado ungali na muda. Nitafute mimi kwenye chuo cha The Way of the Cross International Pentecostal Bible University, nitakusomesha online na utakuwa na vyeo vyeti kushinda hata yule ambaye anasema amesoma, maana na wewe utakuwa tayari unasoma. Kwa hiyo mpendwa katika Kristo Yesu, rudi kwenye msimamo, rudi.